Man, I'm gonna say this louder. I don't remember my last time nimeona nguo zangu zimepangwa hivi. You understand? Feel me? Nataka kitu kimepangwa ni vizuri. Unaona bana. Look at this. Look at this. Man, life has changed completely. New man now. Thank you, baby.
Lilikuwa ni swala la muda tu kuweza kuona Kajala akithibitisha ni kweli amemsamehe Harmonize na amemrejesha kwenye maisha yake, kwa sababu taarifa za wawili hawa kuwa wamerejeana kuonekana kule Zanzibar tulikuwa hatujaona picha, lakini taarifa za kurudiana zilikuwepo. Sasa Kajala ameamua kuthibitisha hilo baada ya kwenda kudrop zile comment za love pale kwenye post ya Harmonize baada ya kumshukuru kwa kuweza kumsamehe, jambo ambalo ndio limewathibitishia hata wale matomaso ambao walikuwa hawataki kuamini kwamba wawili hawa wamerudiana, wakawa wanataka waone kabisa kwamba hata mimi siamini mpaka nione Kajala kamposti Harmonize, mpaka sijui nione comment yake. Kitendo tu cha kumunblock kwenda kulike posti zake, sasa hatimaye ameamua kwenda kudrop zile emoji za love, akimaanisha ni kweli anampenda na amemkaribisha kwenye maisha yake. Posti zake za sasa nyingi amekuwa akiwaeleza watu kwamba anachoangalia yeye ni furaha yake na si maneno ya watu kama ambavyo watu wamekuwa wakimsema. Yeye anasema anaangalia ni kitu gani ambacho yeye kinampa furaha. Sasa komenti hii yenye emoji za love ameenda kuidrop pale kwenye page ya Harmonize baada ya Harmonize kuposti posti ya kumshukuru. Amesema hii si posti tena ya kuomba msamaha kama watu ambavyo walikuwa wanadhani, lakini kwa sasa hivi anamposti kumshukuru kwa kuweza kumsamehe. Unajua, anasema kipindi Harmonize anahangaika dunia nzima ni kama ilikuwa ikimshangaa na kumuona mwenda wazimu huyu, vipi kwa uliomfanyia anaweza kukusamehe? Lakini anasema Kajala alisimama na yeye, mbali na kukutana na vikwazo vingi kwa watu wake wa karibu, mpaka mtoto wake, unajua wakiona kama unawezaje kurudi kwa mtu ambaye alimtaka mtoto wako, unawezaje kumkubalia? Lakini Kajala aliangalia mapenzi. Harmonize anamwambia Kajala kwamba kuna muda unaweza ukaanzisha mahusiano na mtu mwingine ukihisi kwamba kule ulipopata kufanya umsahau aliyopita, lakini ni ngumu sana. Kwa hiyo Harmonize amedhihirisha yule mzungu ambaye wa mara ya pili, yule Brianna aliyeingia naye katika mahusiano, alihisi kuwa na Brianna kutamfanya yeye aweze kusahau kwamba Kajala ameondoka sijui na nini, lakini mwisho siku ilishindikana kwa sababu ukweli ni kwamba anampenda Kajala. So baada ya Harmonize kuandika huo waraka fulani mrefu sana, Kajala akaenda kuweka comment ile ya mikono ya kushukuru halafu na emoji ya love. Watu wameliprai kama wote wakisema asante, karibu wifi, tunakupenda, tumefurahi, umemsamehe ndugu yetu, vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo rasmi uongozi wa Konde Gang wamemkaribisha Kajala kama meneja mpya wa Harmonize, kwa sababu Harmonize alisema anahitaji Kajala akawe meneja wake. Kwa hiyo kuna posti ambayo imepostiwa na kufahamishwa rasmi kwamba Kajala ni moja kati ya mameneja wa Konde Gang Music Worldwide na atakuwa meneja wa Harmonize. Ameposti moja kati ya managers wa lebo hiyo ambaye anafahamika kwa jina la Chopa TZ. Ameposti picha ya Kajala na kusema kwamba allow me to welcome in management team CEO mpya and manager Kajala Frida. I'm excited to work with you Shem. Tena kamalizia pale Shem kwamba yani yuko excited kufanya kazi na Kajala. Anasema jamani, nataka nimkaribishe kwenye management yetu shemeji yangu Kajala Frida, na akasema kwamba yuko excited kufanya naye kazi. Kajala akaenda pale kumshukuru. Nimeona hata rafiki wa Kajala anasema meneja anakuita, akitania kwamba meneja ametua. Sasa baada ya kuandika hivyo, Kajala akaenda akareposti. Kwa hiyo na akacomment tena hapo pia, ni rasmi kwamba ameamua kumaliza zile vimbwanga ambavyo vilikuwepo, sijui haijalishi mtoto wake amenuna, sijui Paula ameondoka nyumbani ameenda sijui kwa bibi yake sijui nini. Vyote ni vitu ambavyo amevichukulia kawaida na kumaliza kabisa tofauti zile, ili mradi anaangalia ni kitu gani kinampa furaha. Baada ya Harmonize kuandika vile, Kajala alienda kwenye Insta story yake akareposti ni bango moja ambalo lilikuwa limeandikwa kwa Kiingereza, lakini Kiswahili chake kilikuwa kisema kwamba maumivu yote ni ya muda, usifanye uamuzi wa kudumu kutokana na maumivu ya muda na hali ya muda. Ndicho ambacho alikiandika kwamba maumivu yote ni ya muda, usifanye maamuzi Ya kudumu kwenye yale maumivu ya muda. Maumivu yataisha, halafu yale maamuzi ya kudumu ambayo umeyafanya yanaweza kuumiza zaidi, kwa sababu maumivu yale ya muda huwa yanapita. Kwa hiyo alimaanisha kilichotokea kati yake na Harmonize ni maumivu ya kupita. Kwa hiyo huwezi ukamkazia kabisa moja kwa moja hali ya kuwa ni mtu ambaye unampenda. Na hata leo baada ya Chopa kuweza kumtambulisha kama manager, amekwenda kuriposti ni memo fulani hivi pia kupitia Insta story yake ambayo inasema kwamba do whatever make you happy the days and come back, akimaanisha kwamba fanya kile ambacho kinakupa wewe furaha kwa sababu siku hazirudi nyuma. Sio kwa sababu eti Juma Lokole atanisema nimerudi kwa Harmonize, sijui Paula ataninunia. Siku hazirudi nyuma, siku zinakwenda mbele. Huwezi ukaacha zile range mbili zimepaki pale kwa ajili yako, eti unawaza eti Juma Lokole atanisema kwenye mitandao. Mkitoka pale yule Juma Lokole anaenda kulala kwake, unajua wewe unabaki unanungunika. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimsema, wanasema ni mama ambaye hajielewi, sasa mpaka ameamua kudhihirisha ni kweli wamerudiana, kilichobakia ni kuwaona tu wako pamoja, wakiposti picha za pamoja, lakini ni mwanamke gani ambaye amefanya maamuzi ya kijinga kiasi hichi? Watu walikuwa wanasema hivyo. Niona hata alichokisema Juma kwamba shule muhimu, Kajala atakuwa sijui hajaenda shule, hana akili, lakini amesema yeye anaangalia kile ambacho kinampa furaha. Anasema do whatever what make you happy. Yani usiangalie eti watu wanakusema vipi, angalia wewe ni kitu gani ambacho kinakupa furaha. Fanya chochote kile ambacho kinakupa furaha, siku hazirudi nyuma. Kwa hiyo eti kwa sababu wao watamsema vipi, ameona hapana. Taarifa zilikuwa zinakuja, wanasema mtoto wake amemnunia, lakini unarudi tu pale. Nazi haiwezi kushindana na jiwe, yule ni mtoto tu, hawezi kupambana na mama yake sana, kwa sababu hata kuna kipindi babake alikuwa akimfundisha, anamkataza haya mambo, hakusikia. Kwa mama yake ambacho anaangalia ni furaha yake. Zile range mbili zinaenda wapi? Yani unaziachaje? Range zinaondoka eti unamkazia mtu. Na kitu kingine ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Yaweza kuwa ukute labda Harmonize ya kufanya vile, ni mambo yalitengenezwa katika ile vita kati yake na Rayvanny ya kimuziki, na tayari Paula alikuwa na mahusiano na Rayvanny. Kwa hiyo mama akaona kipindi kile aangalie furaha ya binti yake. Na iliwahi kunukuliwa kwamba Paula alisema mama yake asipomkubalia kuwa na Rayvanny atajiua. Kwa hiyo kuti labda naye aliamua tu kuondoka kwa Harmonize akiogopa mtoto wake atajiua, lakini si kwamba eti alikuwa ameridhia kabisa kuondoka au kuweza kumkazia Harmonize kiasi hicho. Kwa hiyo rasmi hawa watu wameamua kuweka matatizo yao pembeni, na amekaribishwa kama meneja mpya wa Konde Gang Music Worldwide kama mtu wa management yao, na atakuwa meneja wa Harmonize kwa mujibu wa Harmonize ambapo kuga kitujuza huko nyuma. Kwa hiyo ni rasmi Kajala amerejea kwa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla. Kwa hiyo tumuone Harmonize akibadilika, kipindi alibadilika akawa msafi, akawa smart kweli kweli. Kwa hiyo Kajala anakwenda kutekeleza majukumu yake. Tutarajie usmart zaidi kwa Harmonize, aking'aa, akipendeza, yani hakuna longolongo wala mambo mengi. So kubwa zaidi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele ukawa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram page yetu @BoraMediaTZ kwa kupata update mbalimbali.
Man, I'm gonna say this louder. I don't remember my last time nimeona nguo zangu zimepangwa hivi. You understand? Feel me? Nataka kitu kimepangwa ni vizuri. Unaona bana. Look at this. Look at this. Man, life has changed completely. New man now. Thank you, baby.